Tumepewa agizo kuu na Bwana Yesu, tuhubiri injili yake watu waokoke. Tumepewa agizo kuu na Bwana Yesu, tuhubiri duniani kote wamjue Mungu wetu, ili atakayempokea yeye apate wokovu, ili atakaye muamini Yesu apate wokovu. Yeah. Sasa wewe umeitwa na Bwana Yesu, amekupa na karama, kazi iwe nyepesi kwako. Ona wewe umeitwa na Bwana Yesu, tena amekupa wewe hiyo karama umtumikie yeye. Sasa mbona umekaa wewe unasubiri nini baba? Sasa mbona umekaa kimya, ati wewe unasubiri nini mama? Bwana Yesu atakudai hiyo karama yako. Bwana Yesu atauliza umezalisha nini kwenye talanta yako.
Unapokuwa unafanya kazi ya Mungu, haijalishi kubwa au ndogo, hata kama unafagia kanisani, uwe unaomba, unaimba, unahubiri, huo ndio uwekezaji wako, ambapo kadri unavyozidi kufanya unawekeza mbele za Mungu, na siku ile anarudi ni lazima atakupa sawasawa na ulivyofanya. Hivyo usibweteke kwa kuangalia wengine mbona hawafanyi, wewe fanya. Mungu yupo, lazima atakulipa. Ukibweteka shauri yako.
Tufanye kazi, tufanye kazi ya Bwana, tutalipwa. Tutalipwa na Mungu. Tufanye kazi, tufanye kazi ya Bwana, tutalipwa. Yeye atatulipa. Tufanye kazi, tufanye kazi ya Bwana, tutalipwa. Wote tufanye kazi, Tufanye kazi, tufanye kazi ya Bwana, tutalipwa.
Angalie nyuma, Yeye ni mwaminifu,
Tufanye kazi, tufanye kazi ya Bwana, tutalipwa.
atulipa. Baba, wote tufanye kazi, fanye kazi,
Tufanye kazi, tufanye kazi ya Bwana, tutalipwa.
Kanisa tufanye kazi,
Tufanye kazi, tufanye kazi ya Bwana, tutalipwa.
wote Tufanye kazi, fanye kazi,
Tufanye kazi, tufanye kazi ya Bwana, tutalipwa.
Sasa mimi na wewe tumekumbushwa na Bwana Yesu kwamba kazi yetu kumbe itapimwa kwa moto. Kama ni dhahabu ama ni mabua, itathibitika siku hiyo. Tufanye kazi, tutalipwa na Bwana, tutalipwa. Yeah.
Tufanye kazi, Kazi ya Bwana utalipwa.
Utalipwa na Bwana.
Tufanye kazi, tufanye kazi ya Bwana, tutalipwa.
Wa baba, wa mama, wote,
Tufanye kazi, tufanye kazi ya Bwana, tutalipwa.
Yatosha, tumekazana, tunyanyuke,
Tufanye kazi, tufanye kazi ya Bwana, tutalipwa.
Maana tutalipwa.
Tufanye kazi,